Bwana Yesu asifiwe, Wakenya na ulimwengu mzima. Kristo mahali popote muko, Mungu awabariki sana, awatendee mambo mazuri na mambo mema tena zaidi. Majina langu ni Rev Simon Njoroge Mutugu, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amenilinda Mungu na amenihifadhi kwa wema wake. Mimi na familia yangu tuko salama, bibi yako salama, watoto wangu tuko salama, Mungu ametulinda. Kona zote ambazo zinanihusu mimi mchungaji za kifamilia tuko salama. Nafurahia Mungu sababu ya kulinda mpaka watu wetu. Na Kenya mzima na Wakenya wote kwa jumla. Mungu awabariki sana, watendee mambo mema, ni sababu naye ni Mungu mwaminifu, ni Mungu kimbilio na ni Mungu tegemeo. Kwa hivyo ninamshukuru usiku wa leo sababu ni usiku sana. Ni usiku, ni masaa ambao ya usiku na ambao tunaelekea, ni masaa kadhaa tuelekee kwa siku yenyewe, the day, ambapo pia Mungu alipa mambo hiyo hivyo, kuna mchana kuna usiku, na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nafurahi sababu yake kuniita na kunilausha ninene na wewe, niongee na wewe mtu wa Mungu, niongee na wewe kiongozi wa nchi, wewe mkubwa, ama wewe kiongozi wa njia zote zile, hata wewe pastor, bishop, wenye ambao umebakia ndani ya ulimwengu wa roho. Sitakoma kusema kuna wengi wameisha already kutoka tuchaguane. Kuna wengi ambao wamesemea hii mambo ya Mungu kwa heri, sababu nilikwambia kuna watu walizoea hii injili, so wachungaji aina fulani, sio wote, na wachungaji ambao walizoea injili na wakaizoea wakaona ya kwamba ni kama kitu ya mzaha, lakini nikakwambia kutoka tuchaguane mambo imebadilika sana, na hata kama mtu atajijaza namna gani na atajihisi kama ako na nguvu namna gani, mimi naambiaga watu mambo ni ground, mambo ni ground. Unaweza itwa jina kubwa lakini ground hakuna kazi. Kazi ni ground, mambo ni ground. Wachana na mambo mingi sana, hapana. Mambo ni ground. Nimekuwa nikiambia wachungaji ya kwamba mafuta ama kuwa na mafuta sio kuwa nayo kwa barabara ama kusema uko na mafuta mbele ya watu mkikutana. Mambo ni kazi. Kazi ndio inafanyaga mtu awe venye anasema ako. Kama hakuna kazi hakuna mafuta. Kama hakuna kazi hakuna mafuta. Kwa hivyo ground ndio ya muhimu. Ukiwa mchungaji mwema ama ukiwa unaweza sema kuna mahali unaenda, kazi ndio inasemaga. Kazi, the job itself ndio inasemaga whom you are, where you are going, because hiyo ndio inafaa zaidi. Kwa hivyo Mungu akubariki sana Mkenya. Tuwa Jehova mahali popote huko, tunapojua ukweli tu set free in life. Mimi nimekuwa nikitaka watu wajue ukweli mahali huko, uwa set free ndani ya maisha, uwa set free ndani ya maisha yao. Na ukiwa free utasaidika, ukiwa free utaweza kuwa na maisha mema na breakthrough ya maisha ya maombi, ya biashara na mambo ile ingine yote. Kwa hivyo mi jioni ya leo ama usiku wa leo na nataka tuongee mambo kadha wa kadha mazuri na sisi, na ndio tuelewe kama Wakristiano ya kwamba shetani ako, malaika wake ni wengi sana ambao wamezabaa ulimwengu mzima na wana njia zao za kufanya kazi. Na leo nataka nikuonyeshe hapa haswa kama viongozi. Nimesema viongozi ni aina nyingi. Viongozi ni aina nyingi sana. Viongozi, kunao viongozi wa maboma kama wazazi, kunao viongozi wa mashule kama ma headmasters, principals, deputy wao, hao watu wote. Kunao viongozi wa makanisa, ndio akina bishop, akina archbishops, akina reverend, mapastors. Kunao viongozi wa aina hiyo. Kunao wa serikali tuko nao kama Kenya, tuko na our president William Samoei Ruto, tuko na deputy na Rigathi Gachagua wa deputy, tuko na governors and downwards mpaka kwa MCA, tuko na wengine ni makuu wa mahospitali, mambo kama yote. Na hii hawa watu ndio nataka kuongeza usiku wa leo, ni sababu tusipoongea mambo ya kujua ya kwamba ukiwa mahali popote huko ni nini unafaa kufanya, ni mambo magani unafaa kujihadhari sana, ndiposa uweze kufika mahali Mungu anataka na uweze kufanya kazi ambayo inafurahisha Mwenyezi Mungu. Neno liko hapa ambao ni kitabu ya Danieli 3, Danieli 3 mstari wa kwanza. Ni sababu hii ni mambo ambayo lazima tujihadhari tukiwa viongozi wenye ambao tumebakia katika ulimwengu wa roho. Ni sababu lazima tujihadhari, lazima tujihadhari usiku na mchana, ni sababu kuna Mungu mbinguni. Danieli 3 mstari wa kwanza inasema hivi, Danieli 3 verse 1 inasema hivi, na Mungu atakubariki sana na atakutendea mambo mazuri. Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake ni dhiraa 6. Kwa hivyo hii ni mambo na mita, hii ndio nadhani mimi mambo na mita. Huyu ni Nebukadnezar mfalme wa siku hizo, mfalme wa siku hizo. Na maneno inasema akiwa mfalme, akakuwa mfalme na Mungu akamfanya mfalme. Mungu ndiye huinuana, Mungu ndiye huwa anabariki, Mungu ndiye huwa anawekelea mtu in a certain level, in a certain glory. Ndiye anawekaga mtu katika cheo fulani, ndiye anainuaga maisha ya mtu, ndiye anafanyaga mtu hivyo ako. Kwa hivyo in our country Kenya ama nchi yote ile, hakuna mtu hujifanya president no matter what. Hakuna mtu hujifanya deputy president, hakuna mtu hujifanya governor, senator ama ajifanye mchungaji. Mchungaji kama ni Mungu amemuita, anafaa kunyenyekea sana, asipokuwa amejiita. Kama ni Mungu anafaa anyenyekee na ajue ya kwamba ni Mungu amemuita. Au ni mfalme ambaye alikuwa amechaguliwa na akapewa uwezo fulani na akapewa mamlaka fulani na akakuwa mfalme wa nchi ya Babeli. Hapa maandiko inasema akaisimamisha ile sanamu sasa katika uwanda wa Dura wa wilaya, katika wilaya ya Babeli. Kwa hivyo ni wilaya fulani, nchi fulani, nchi ile, na akakuwa ametengeneza ile sanamu iko na mita yake, na maneno inasema 60 na mita 60 height, na pia upana wake ukakuwa ni dhiraa 6, na akaisimamisha katika huo uwanda, na alitengeneza ile sanamu na njia zake na kupenda kwake, na akitaka kukua kama ni yeye. Alikuwa ni mfalme ambaye ilifika kiwango akakuwa ni kama yeye anataka kuabuduliwa na anataka kuinamiwa. Akaanza kusahau ya kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye anamuona, alimuumba na mwenye hii dunia na mwenye ule ulimwengu, mwenye ile dunia, mwenye hii dunia tuko na mwenye ule ile bigu tunaonaga. Kwa hivyo nikwambie ya kwamba mtu hufai kuinuliwa na Jehova, na chenye mimi najuaga ya kwamba mtu mwenye hujiinua ajiweke in a certain level, in a certain office, in a certain ajiweke katika kiwango fulani yenye Mungu hajamweka, dakika ya mwisho hushuka. Hata kifedha mtu hushukaga. Kwa hivyo katika ile ofisi huko ama katika ile mtu uko nayo, mtu wa Mungu mahali popote huko, uwe kiongozi wa kinchi, uko katika ofisi fulani, ama uwe kiongozi wa kanisa, wa shule, hospitali, ile kiwango uko ama ile level uko, let me tell you my friend, usije ukajaribu siku moja kuomba sanamu ama kugeuza mambo. Ni sababu ni mfalme alichaguliwa, na kindi finally akaona kama Nebukadnezaro ni vyema aude sanamu yake na sababu zake ziwe pale, ndiposa anufaike na njia zake, asahau kuna Mungu mbinguni. Na alikuwa anaona ni sababu Mungu ako mbali na yeye ako mbinguni, ni kama haoni, na akili akaamua kutengeneza sanamu. Let me tell you my friend, wherever you are in a certain office, in a certain, yani ile mahali popote uko, mtu wa Mungu. Mimi najua kwa serikali already viongozi wamezaa ama maofisi fulani imesawekwa wenyewe, ma CS, ma PS, whoever, even in our country, katika nchi yetu ya Kenya kuna watu wanaenda wakifikisiwa kona fulani kona fulani, na wengine wakitolewa. Kwa nini wana wanatolewa? Kwa nini wengine wanatolewa? Ni sababu wanapokuwa investigated unakuta ya kwamba wamekuwa na kasoro za hapa na pale, wamekuwa na kuabudu sanamu kwa hapa na pale. Nataka nikwambie aje, mtu wa Jehova, ile ofisi huko, ule mtu uko nayo, ni vyema kutii na kutobadilika. Ni vyema uelewe ya kwamba umefanywa hivyo na Jehova. Hiyo ofisi huko ni Mungu amekuweka.
Na hata kama hata kuulizia kwa hiyo ofisi, one day utatoka na Mungu atakugojea na anagojea nanga. Mimi nataka nikuambie, wacha kuabudu sanamu, wacha kuabudu sanamu. Maana inasema ya kwamba ndipo pale mbili nimesema Daniel chapter 3 verse 2 now. Ndipo Nebukadreza akatuma watu wa kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawasiri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadnezar aliyoisimamisha. Listen here. Mfalme wa ile nchi nyakati zile akaamua kukusanya watu wote wa mawilaya, mapisi, magavana, maseneta, makili, majaji wote akawaamua kuwasanya na akawapeleka katika ule uwanda ama uwanja katikati, na ni mahali ambapo alikuwa amesimamisha ile roho ile sanamu yake, na alikuwa kusudi yake ni waende waizindue. Kuzindua ni kuzindua kama mradi hivi, wenye mradi uzinduliwa, demu imeisha inazinduliwa, shule imeisha inazinduliwa, inataka kuanzia tayari na kuendelea na kazi yake. Ile ibada ama ile sherehe ya kuzindua, wakaitwa pale kwa uwanja wote na mfalme, na akaamua ni lazima mambo iende kama mapenzi yake, na ni lazima akae ni kama anasahau kuna Mungu ambaye alimweka mahala pale. Hiyo ni roho mbaya sana, na hii Kenya yetu lazima tukae tukikemea hiyo maroho. Ni sababu mimi najua ya kwamba watu huchaguliwa na Jehova, watu huchaguliwa na Mungu, na mtu anaweza chaguliwa, lakini cha muhimu kuelewa ni ya kwamba mtu hafai kubadilika. Pepo yote ya kubadilika Kenya lazima tuikatae. Pepo yote ambao ni ya kusanya watu na kuwaweka kama venye mtu anaweza taka, lazima tuikatae kabisa in the name of Jesus. Hiyo ni roho ambayo ilitembea nyakati zile. Hata Kenya hapa kwetu lazima tukae tukikataana na maroho yote isiyo ya kawaida, na maroho yote isiyo ya kawaida. Walikusanyishwa na makusudi ama haja ilikuwa ni wainamie sanamu ya mfalme. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, mahali popote uko kwa ofisi, mahali popote uko kwa ofisi, kwa ofisi yote ile, jua ni Mungu amekuweka mahala pale. Mimi najua kama kiongozi, kama yeyote, tuna governor na mdogo wake, tuna wale ambao wanasaidiana na maseneta, ma MP, zile maofisi, ma MCA, everywhere, ma women rep. Kuna wale ambao wanasaidiana na wao kule juu, kuna president, kuna mdogo wake, kuna that way up to down. Kuna ofisi aina nyingi hapa Kenya ambazo ziko na wakubwa na watu ambao wako chini yao wakubwa. Kuna kitu nitakwambia mtu wa Mungu, mahali tumefika ni lazima ukatae shida kwenu nyumbani. Lazima uone future na uone wewe uko na future yako. Ni vizuri kutoona pesa sana. Pesa zimeharibu watu. Pesa zimeharibu watu. Maisha imeharibika sababu ya pesa. Ni sababu ya pesa. Kuna watu ambao wanataka kutajirika haraka, kutajirika haraka. Wanasahau Mkikuyu alisema vizuri kupitia methali fulani, cia maĩ-inĩ iricoka o maĩ-inĩ. Sanamu utaitwa na itazinduliwa, na utaona hapa hawa watu wote, hawa watu wote utaona wakiinamia sanamu. Na mimi nataka nikueleze kama Mkenya, katika hiyo ofisi huko, the moment utakubali kuinamia sanamu, the moment utakubali kupitia njia ya mkato, njia ya mkato tu kidogo, upitie shortcut ndio unufaike wewe, ndio upitie njia fulani ndio ujisikie kama umefika. Na wewe na familia yako, nataka nikueleze, utajimalisha mwenyewe, utaisha mwenyewe. You take Kenya nowhere. You take people of people, hakuna mahali utapeleka raia ama wale watu nimesimamia ni wa Jehova na watalia. Tutalilia Jehova, tunaliliaga Mungu. Tunapomulilia tunasabaratiza mipango yote ya shetani. Mimi nataka niseme hivi na nataka niombe asubuhi ya leo hivi, kama kuna roho yote inaweza tembea Kenya hapa kwetu haswa, ilete hali ambayo ni ya kuabudu sanamu, tunaikataa in the name of Jesus. Ilete pengine hali ya watu kunyenyekea kusiofaa. Hiyo roho naikemea katika jina la Yesu Kristo.
Kuletwe pengine roho ya watu kupokea kitu ndio mambo iende venye mambo inaweza takikana iende na jinsi ya kijehova. Hiyo mambo tunakataa. Wakati huu ulikuwa huu na maneno inasema ya kwamba waliitwa na wakaitika, waliitwa na wakaitika, na wakaenda kwa ule uwanja, kwa ule uwanda, nadhani ni uwanja na msanamu ilikuwa imesimamishwa pale kubwa sana, na makusudi ya mfalme Nebukadnezari ilikuwa hii sanamu iinamiwe, ilikuwa ni hii sanamu iinamiwe. Mimi naomba usiku wa leo ya kwamba hakuna kuabudu sanamu Kenya, in the name of Jesus. Roho zote za kuabuduliwa sanamu katika ofisi zote za Kenya, mahali popote kuna ufanyikazi wa umma, nimekataa katika jina la Kristo, nimekataa katika jina la Kristo, katika kaunti zetu, katika ofisi za MP, katika ofisi za majaji wa Kenya, katika ofisi za mawakili, kokote pale kwa ma MCA, kule juu kwa upresident wetu na udogo wake kule tukienda chini, tumekataa kabisa kuabudu kwa sanamu. Tumekataa sanamu kuabuduliwa Kenya, in the name of Jesus. Maroho kama ilikuta Nebukadnezar akaweza kuwaita watu ndio akazindue sanamu. Hiyo maroho tumeikataa, hiyo maroho tumeikataa na tumeisabaratiza. Mungu ndiye alitupa serikali, ndiye ametupa serikali, na tumekataa lolote lile ama roho yote baya kutoka kwa shetani, in the name of Jesus. Tuombe ufalme wa nchi yetu ya Kenya hatapatwa na hiyo hali, in the name of Jesus. Ataishi kujua kuna Jehova mwenye alililia, ambaye alililia akichukua ushukani ama akichukua ofisi pamoja na mdogo wake na magavana na wote kutoka mpaka chini. Na tangaza hakuna kuabudu sanamu Kenya. Roho kama hiyo isitembee Kenya na isionekane Kenya, in the name of Jesus. Majaji watafanya kazi kama Mungu, mawakili watafanya kazi kama Jehova, magavana, maseneta na wadogo wenye wako na wadogo wao watafanya kazi kama Jehova. Tumesabaratiza roho yote ambao ni roho ya kujipenda, ambao ni roho ya kujiinua na ya kujipiga kifua, in the name of Jesus. Hiyo isitembee Kenya, tumeikataa kabisa. Tuliomba mambo itendeke mazuri, tuliomba amani, tuliomba furaha, hata sasa tunaomba ukweli wa Jehova uzidi kusimama, na tunasabaratisha kila roho ambayo ni ya kujiinua na kujiona. Hiyo nimekataa na nimeiharibu in the name of Jesus. Kenya yetu lazima imove vyema na lazima izidi kuendelea kama Jehova. Maandiko inasema hivi: ndipo maamiri na manaibu na mawaliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadnezari aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadnezari aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamuliwa hivi. 5 inasema, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadnezar aliyoisimamisha. Ati sasa hawa watu wote wakati ambapo watasikia hizo sauti zote ni nyingi, lazima, it is a must, this spirit tunasema in our country Kenya, katika makanisa yetu popote pale, haitaweza kufanya kazi. Maana inasema ya kwamba wakaitwa wote, wakaitwa wote, imagine, na mfalme. Na walipoitwa wakaambiwa watakaposikia hii sauti, sauti kama 5. Kwa hivyo sauti ni nyingi, sauti ni nyingi sana. Kwa hivyo mtu wa Mungu, katika hii ulimwengu tuko, kama tutafurahisha Mungu tufike mbinguni tukapata uzima, hii mambo ni kufa kupona. Hii mambo ni kufa kupona. Sababu amewaita wote na amesema ni lazima waabudu sanamu. Watakaposikia hii kelele, watakaposikia hii kelele, ni lazima kuanguka na kuabudu sanamu. Tumekataa Kenya kuabudu sanamu. Na mtu wa Mungu, nitakwambia kitu moja. Wewe ambao Utakutwa siku moja katika ofisi, ama utapigiwa simu, ama utaambiwa tukutane mahali kwa hoteli ama hoya, na uambiwe mambo inafaa kuenda hivi ndio tuwe na maisha mazuri ya hapo mbeleni. Kwa Mungu nimekuambia, kama hujatajirika mbinguni, kama hujatajirika kutoka kule, kama kule hujatajirika kutoka kule, utakufa maskini. You'll die poor. Huh? Waliitwa watu wakatokea, na sasa wanaambiwa ni lazima. Kwa hivyo mtu wa Mungu ukiambiwa kama hutafanya hivi utafutwa kazi, vutwa. Kama hutafanya hivi utafutwa kazi, si uvutwe. Futwa mtu wa Mungu. Hapana, futwa. Otherwise kuna mambo utafanya ununulie boma yenu shida. Utawekwa kwa ofisi fulani, hospitali kule, madawa inapotea mikononi mwako, nao raia wakija wanakosa dawa hospitali, wanaanza kelele. Hiyo kelele itakusumbua ndugu. Hiyo kelele dada itakusumbua. Itakusumbua. Wewe uone, utaona ikikusumbua sasa hivi kununua tu maprofit wako na kujenga magorofa makubwa, wewe jenga tu. Bahati nimekuambia kama hutatajirika kwanza mbinguni, Mungu akutajirishe. Na sababu nayo utajiri wa Mungu haufuatagwi na mashida. Utajiri wa Mungu haufuatagwi na mashida. Hapana, ni gumu sana utajirishe na Mungu halafu upate pressure, upate sukari. Hapana, baraka zake hazifuatagwi na huzuni. There is God in heaven. Akasema ni lazima. Kwa hivyo mimi nataka kuwaambia watu wote ambao wameoccupy ofisi hapa Kenya za kiserikali ama ofisi zozote hapa ambao ni za umma, nikwambie mtu wa Mungu, usije ukainamia sanamu. Don't try. Kataa kabisa. Nimekurushia roho ya kukataa kuabudu sanamu. In the name of Jesus. Remember, ni unasemaga ni Mungu alikupea kazi. Alikupea alafu akosa kukuangalia. Unasemaga ni Mungu alifanya uwe senator, governor, MCA, women rep na president na mdogo wake ukakua. Hapa kwetu Kenya, sisi tunajua ni Mungu aliinuana na ni Mungu alichukua maisha ya watu juu. Mimi najua hivyo. Mimi ni mmoja ambao niko kanisa ya Roho, niliomba sana na Mungu akaninenea, mambo ikatimia. Kwa hivyo cha muhimu ni kuelewa ya kwamba sanamu sio mzuri, na Kenya yetu tunaomba hiyo roho isionekane kamwe. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Na nimekuambia ambao umeajiriwa mahali, ambao uko chini ya fulani, don't try. Don't try. Don't try. Otherwise, utanunulia boma yako kansa, sukari, pressure, and you shall die poor. Maana inasema mwenye atakataa si atarushwa katika tanuru ya moto, yani mwenye atakataa, Amesema ni lazima kuanguka, kuabudu ile sawa. Na sita inasema na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto wakao. Tunuru ni kusema kuna mambo utakataa ujikute kwa shida, ujikute kwa kelele, ujikute kwa mambo mingi ambao unatakiwa mabaya. Nataka nikueleze, ukiwa pande ya Jehova usiogope. Ukiwa pande ya Jehova usiogope. Wanaweza kukuvuta we kazi, wanaweza kukuambia sasa toka uende ukatafute kwingine. Enda, there is God in heaven. Na hapa sasa ndio tatu tunasemaga pia, jinunulie yake ibada, jizingire we mwenyewe. Ukitaka kwenda mbali, enda kanisa mahali, inuanga fungu zako za kumi, rudishaga shukrani pale for security purpose. Na nakwambia ukiwa pande ya Mungu hakuna wakati utaumia. No, hata kama ni force gani itakuja kwako hiyo ofisi yako ambayo umeaminiwa na umekataa kuomba sanamu na uko na Jehova, hakuna mahali utapelekwa na watu. Nimeombea wengi sana wakiwa wamesukumwa mahali katika ofisi fulani nyingi sana, na wanataka kufutwa kazi waondoke pale. Nikawaambia kama mnakuwaga na Jehova, kama unatiigi Mungu na unamuogopa, hakuna mahali utapelekwa na waombaji wa sanamu. Nowhere you shall be taken by those people. Bora uwe protected, bora uwe umezingirwa na moto wa Mungu uwe pande yako. Moto wa Mungu kwa pande yako, ya kisetani ya kidevosi pa moto hakuna mahali itakupeleka. There is God in heaven. Kwa hivyo mahali tumefika kama Kenya, nataka niwaahidi hii, niwaambie hivi. Don't try to joke with your future. Don't try to joke with your future. Kenyans are a prey. Kenyans are a prey. Na Wakenya wakianza kukupigia duru, napewa pesa ya barabara ati ukule, haujengi barabara, magari zao zinapita pale, zinakatika spring.
Zinaharibika. Katiwa anapiga kelele, Mungu anaiona hiyo kelele ni sababu ya fulani, hiyo kelele inakuja. Hamutapelekana na Mungu vizuri. Utakuwa kwa shida. Utakuwa kwa shida. There is God in heaven and you have to fear the Lord. Maandiko inasema hivi, atarushwa katika tunuru ya moto, atarushwa motoni. Kwa hivyo kuna mambo utakataa, kuna mambo utasema hapana. Hata yeye mchungaji, kataa kufinyiliwa na mwenye ako juu yako. Kataa kabisa. Kuna wachungaji ambao wako juu, wako chini. Unakuta mchungaji ako juu, lakini anafinyilia mwenye ako chini. Na anamfinyilia hata na akitaka anataka kumuua. Mimi nakumbuka nilikuwa nimefugwa sana na certain mchungaji na anajiitaka bishop. Alikuwa amenifuga sana mpaka alikuwa ananiobesa sanamu. Na kwa hivyo sababu wale ambao wanachipuka siku hizi na wale ambao wanafanyika wachungaji, jihadhari sana ule mchungaji ambaye umechipuka chini yake. Jihadhari sana. Jihadhari sana. Hii nasema nimekuwa nimehisi juu ya wachungaji, anajiita mabishop na majina mengine, na anaobesa mtu sanamu. Mimi alikuwa ananifanya nidanganyane sana. Mchungaji kama mimi ninadanganyana, imagine. Anaongea kakitu ananirushia. Hapo alikuwa amenifuga na ibada venye hujaiona. Kwa ananiobesa sanamu. Alikuwa anaongea mambo mengine. Amenifuga na alinifuga na ordination. Na watu wa Mungu nikakwambia, don't be ordained orally. Don't be ordained orally. Wale ambao wamekuwa wakiordainiwa orally wameisha orally. Wakiordainiana haswa, kuordainiana. Unajua kuna wachungaji kila saa ndio ordination, anaordain mpaka makahaba. Watu wameasi, watu wako na wazee wenyewe kwa nyumba na wengine makahaba kabisa. Unashindwa, huu ni mtu ako na bwana wenyewe kwa nyumba, ako na bibi ya wenyewe, alafu ordination. Kwani una ordain nini? Nakuta mafuta juu. Ndio ufugwe hapo na umalizwe pole pole. Nasemaga hivi sababu niliipitia na sitaki mwingine apitie. Mimi nilifanywa mambo nikashikwa na maibada mabaya. Mchungaji muda wote kwa zote alikuwa anasema, nilikuwa na msupport. Hata kwingine ni maogo. Kuna kwingine nilidangakanyaga nyakati hizo, nilikuwa chini ya mambo ingine na chini ya madhabahu zingine zisizo mzuri. Niliongea vibaya, niliongeaga maogo. Alafu ninapoongea nikiwa pale, nikitoka nje na huko ndio naonaga hapa nilidanganya, hapa nilidanganya. Na mtu wa Mungu kudanganya sio vizuri, kudanganya sio vizuri. Vema sana kukaa kukemea kabisa roho ya kudanganya, roho ya kudanganya, kuongea uongo. Ni vibaya sana. Nilikuwa nadanganya. Nikumbuka siku moja kulikurwa pesa. Kulikurwa pesa ya wachungaji. Kwa kurwa zikatolewa, zikakurwa. Na saa hizo mimi ndio nilikuwa nagawa pesa ya wachungaji. Naenda nasigawa pesa dogo dogo pale. Alafu kanisa nayo ikiisha inaishaga vibaya. Kanisa ni pesa. Kanisa sadaka ikiisha inaishaga vibaya. Kanisa zenye zimekuwa na usarakasi mwingi. My friend, tuko tumekaa chini mahali na tuko wengi. Umekula pesa za watu zimeisha, za wachungaji wanalia. Na finally mimi ananiwekelea sababu alinifugaga, alikuwa amenifuga na sura ibaya. Alikuwa kazi yake ni kuniombea sanamu. Niishi kudanganyana. Akasema sasa mnasema pesa yenu hamjapata sijui nini. Hata zenye mnapataga sijui mimi natoka zingine kwa mfuko, hata nipea na 15,000 mgawanyishwe. Si ndio Bishop Njoroge? Mimi nikasema ndio. Why? Nimefugwa na masanamu mabaya, nimefugwa na maroho mabaya. Nimetangaza wewe ambao unanisikiliza na umefugwa na mchungaji fulani ambaye uko chini yake na masoro tai. Hiyo roho nimeikata in the name of Jesus. Maisha yenye unaishi sio yako. Yaani umerushiwa roho ya kutojielewa, roho ya kutojua, mpaka bibi yako anaona ya kwamba kuna shida hapa, lakini hana la kufanya. Nimetangaza kupitia mwito wangu, hiyo roho ikuachilie in the name of Jesus. Hiyo roho ikuachilia ya kuombeshwa sanamu in the name of Jesus. Unafaa kuwa free Kenyans, unafaa kuwa mshirika free, uhudumu Yesu. Yesu alisema alikuja kuseti watu free. Kati mtajua ukweli utawaset free in life. You should serve God freely. You should serve God freely.
With healing, with willing heart. It is not to be forced. Nakuta wachungaji wengine kazi yao ni simu usiku na mchana, nikopeshe, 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 na anapigia washirika simu, nikopeshe. Haina ile analala na wao na anawafanya mabibi na mwingine haifai. Usiku wa leo nimekataa watu wa Mungu kuombeshwa sanamu. Serikalini kwetu ya Kenya nimekataa usiku wa leo serikali yetu kuingiliwa na usanamu. Nimekataa kabisa. Mahali tumefika ni Jehova, bali tunaelekea ni Mungu. Na sisi ambao tuliomba wema wa Mungu uonekane tukawa na amani kwa nchi yetu ya Kenya, naomba pia ofisi zote za Kenya kusitembee roho ambao ni ya kuabudu sanamu. Hatuabudulishi sanamu tena, tunatangaza Mungu kila mahali. Everywhere, every office we declare God will be there and God will be the ruler in the name of Jesus. Hata kama kuna maofisi ambao ilikuwa na madhabahu za kitambo zilikuwa zineni Mungu, hiyo madhabahu yote nimeing'oa, nimeiharibu in the name of Jesus. Nimetuma malaika. Kitabu Hibrania 1:7 pale inasema ya kwamba kuna wachungaji ambao ni wa Jehova ambao wamejaa moto, ambao waliko ndani ya roho, na wale wachungaji ambao wako ndani ya roho ni kama moto, nao malaika wa Jehova anakaa upepo tu, watume wanatumangwa malaika wakabomoe yote madhabahu hiyo mazuri kuokote.